Mengine, tupange pia ajira ya hawa vijana. Tukiendelea saa hizi mambo ya universal health coverage, nimeongea na viongozi wa hapa, mambo ya affordable housing hapa Bungoma inaendelea, mambo ya markets hata Chwele hapa tulianzisha tarehe 3 Disemba, a month ago, tumeanza kujenga ile soko niliahidi watu wa Chwele, na niliwaambia mjumbe wenu huyu Majimbo, si ndio bwana Majimbo? Inaendelea, mjumbe wenu ana confirm. Na tuko na soko zingine 15 za hapa Bungoma ambazo tunajenga. Tumeweka zaidi ya shilingi bilioni 1 so that we can have market infrastructure to support our farmers and to make sure hawa mama mboga na wale wengine wote wanafanya kazi mahali kuna heshima, maji, usafi, ndio tuweze kukuza MSMEs huku mashinani. Hiyo kazi yote ambayo nimetaja hapa ni kwa heshima ya mzee Dominic aliyenipatia kura yake. Angependa kujua ile kura yake alinipatia nimefikisha wapi kazi tulikubaliana. Mzee, hapo ndio nimefikisha hiyo kazi. Na nimeshukuru sana kwa usaidizi wako, na hata mama wakati amesafiri, that is report card mahali imefika. Kuna watu wengine wako huko kwa mitandao hawataki sana tuseme haya mambo kwa sababu wanataka kuendelea tu kusema hakuna kazi inaendelea Kenya, hakuna kitu, fitina tu, oh story, Kasongo, Zakayo, sijui. Hiyo Kasongo ni sawa, ni wimbo mzuri sana ambaye ilikuwa inaendelea, so hiyo Kasongo tuendelee naye. Ile ya Zakayo pia si mbaya, kwa sababu kusanya ushuru ya kupeleka Kenya mbele, hiyo ni sawa. Na kwanza Zakayo ndio aliona Mungu alimtembelea. Sasa wewe hujakuwa Zakayo, utatembelewa na Mungu namna gani? So ya muhimu jameni, ndugu zangu wa Kenya, is to work together, kushirikiana. Na ndio sababu tumekubaliana ya kwamba hakuna haja ya mirengo, hakuna haja ya kugawana. Kuna watu wana ati kwa sababu Wakenya wamefanya kazi kwa pamoja wanakosa mahali ya kupeleka fitina. Sasa wewe hutaki Wakenya wafanye kazi pamoja, unagawanya watu kwa misingi ya kabila, unagawanya watu kwa chuki, unagawanya watu kwa mambo ambayo hayafai. Let us work together, tushirikiane. Hii taifa la Kenya likifaulu, litafaulu pamoja na sisi zote. Hii taifa la Kenya lisipofaulu, sisi wote tunaathirika. So we must join forces, we must work together, and I must thank all the leaders who have agreed that we work together in the best interest of the Republic of Kenya so that we can have a greater nation that all of us can belong to. Niwaambie ndugu zetu ambao wametutembelea kutoka nchi majirani, msikuwe na wasiwasi. Hivi ndio biashara ya Kenya inaendelea. You know? Hapa sasa ni kama jikoni. Unajua jikoni unaweza kufikiri mambo imeharibika, iko moshi, iko jasho, lakini ugali itaiva. So ndio hivyo tunasukumana nayo kiasi hiyo. So good people, nataka nimshukuru askofu wetu kwa kutuvumilia. Nataka nishukuru mzee na familia kwa kutupokea hapa, ndio tuweze kumuenzi mama, kumshukuru kwa mchango wake kwa familia hii, kwa kaunti hii na kwa taifa letu la Kenya. Ndugu zetu wa nchi majirani, mkirudi nyumbani mpeleke salamu zetu nyingi za kutoka wa Kenya, na muwaeleze tuko watulivu. Tuko watulivu. Mambo tu ni hivyo. So I want to say again to my brother Moses Wetangula, team and family, thank you very much for being great friends to us, and thank you for your contribution as leaders, as a family, to the development of our nation and to the leadership of Kenya, and to all the other people who have come here. Asanteni sana, tunawatakia baraka ya Mungu. Kwa jamii ya hapa Oriomuno, Nyasaye amulinde na Mungu awabariki sana. Thank you very much.
Hebu tumpongeze Rais tena kwa hotuba yake. Asante sana Mheshimiwa Rais. Na sasa tumefunga, naomba tafadhali tuketi. Na kwa sasa tumefunga kurasa ya hotuba na tunaelekea sasa kwa sehemu ya misa, na kwa sasa tutampokeza.